Tarehe 17 mwezi Mei mwaka 2023 ni siku ya kusimuliwa kwa wafanyakazi wa shirika la Posta mkoani Mwanza. Simulizi hii inaletwa na tukio kubwa lililofanyika Mei 17, tukio la kuipokea bodi ya wakurugenzi ya shirika la Posta Tanzania ikiongozwa na mwenyekiti wa bodi hii Mheshimiwa Brigedia Jenerali mstaafu Yohana Ochora Mabongo.
Ni kwamba jioni hii ya leo tarehe 17 siku ya Jumatano, wafanyakazi wote wa shirika la Posta mkoa wa Mwanza watapata fursa ya kukutana na wakurugenzi wa bodi ya shirika la Posta kwa ajili ya kupata maelekezo, miongozo na vile vile kupata weledi mkubwa zaidi kwa maslahi ya shirika la Posta Tanzania.
Baada ya kupokelewa, yalifanyika mazungumzo na kupata chakula cha jioni ukumbini Eden Palace Hotel. Haya ndiyo yaliyozungumzwa na Bwana Maximilian, mwakilishi wa Posta Master Mkuu Macris Daniel Mbodo, aliyewataka wafanyakazi hao kushirikiana na bodi hiyo ili kuendeleza mema na kupeleka maendeleo mbele na kudokeza kuhusiana na maombi ya wafanyakazi kuhusu maslahi yao yaliyowaacha mdomo wazi.
Wafanyakazi wenzangu, ustawi wa shirika lolote unategemea juhudi za wafanyakazi, ushirikiano na uongozi uliopo katika kupeleka maendeleo mbele. Niwaombe kwa umoja wetu, tumepata neema ya kuwa na wajumbe wazuri wa bodi wanaounga mkono jitihada za management ili kuhakikisha shirika letu linatekeleza majukumu yake na linafikia malengo. Ndio maana bodi yetu inaunga mkono mapendekezo tunayopeleka sisi kama management. Kama mnavyojua, tulipeleka maombi ya kurekebisha maslahi ya wafanyakazi kwenye kikao kilichopita wiki iliyopita. Bodi yetu ikiongozwa na mwenyekiti wetu ilikubali na kupitisha maombi hayo ili yapelekwe kwenye ngazi nyingine za mamlaka na kujibiwa. Endapo maombi hayo yatajibiwa, basi kuanzia tarehe 1 Julai mwaka huu wafanyakazi wataanza kulipwa mishahara mipya.
Mheshimiwa Musabile ni mjumbe wa bodi. Yeye anawahamasisha watumishi wa Posta kuzingatia mambo haya matatu muhimu na yenye tija katika utendaji wao wa kazi.
Natamani kuiona Posta yenye vitu kama vitatu, tukiachia mbali hiyo yenye mpango mkakati. Moja, uadilifu katika utendaji kazi wetu. Uadilifu kwa maana ya mtu mmoja mmoja na uadilifu kwa maana ya Mwanza. Na uadilifu unachukua mambo yote, sababu ukiwa mwadilifu utakuwa msafi, kwamba wakienda wakikuta mahali na mkumbuke Mwanza tunashindanishwa na Posta Tanzania nzima, basi ukitafuta waadilifu wa kwanza awe Mwanza, kama ambavyo bodi inaanzia hapo.
Mheshimiwa Msabila hakuishia hapo. Aidha, amewataka watumishi hawa wa Posta kugundua fursa katika changamoto mbalimbali zinazowakumba na kuikumba jamii na kuzibadilisha changamoto hizo kuwa sehemu ya fursa na biashara.
Kila unapokuta changamoto hiyo ni fursa, usikae ukalalamika. Ukikuta changamoto ya kiushindani na kila kitu, ina maana wewe inabidi urudi nyuma ujipange, kwa sababu sisi kama bodi tunachojua kwamba tutakuwa bora zaidi kuliko ni msafirishaji yeyote, bora zaidi kwenye biashara ya mtandao, bora zaidi kwa kila wanasema ni product zile ambazo tunazitoa kama Posta.
Sisi ni wenzetu. Serikali imeona ituteue tuwe pamoja nanyi katika kusimamia mikakati hii ambayo nyinyi mnaisimamia. Kwa hiyo sisi ni wamoja. Kitu ambacho tunakitegemea kutoka kwenu ni ushirikiano kwetu sisi ili tuweze kusimamia vizuri, lakini nasi pia tushirikiane na nyinyi katika kuyajenga yale ambayo mnayajenga.
Mabadiliko ya wazi yanaonekana ndani ya shirika la Posta. Mabadiliko haya yatakuwa mema zaidi iwapo ushirikiano utakuwepo kati ya mwenyekiti wa shirika la Posta na watumishi waliopo. Paul Chobo ni memba wa bodi ya shirika la Posta na mwenyekiti wa audit.
Miaka hii ya karibuni ninaona mabadiliko makubwa sana ya Posta. Nikiona leo hivi ni tofauti na miaka 4 nyuma, 5 nyuma. Naamini kwa uongozi wa mwenyekiti na kwa ushirikiano tunaweza tukaenda mbele zaidi.
Mheshimiwa Poa hakuishia hapo. Anasema historia ya namna alivyoingia katika shirika hili inamfanya aone kipo kitu kikubwa cha kufanya ndani ya Posta ili shirika hili likue zaidi na kufikia malengo.
Na barua zangu nimezihifadhi kwenye mafaili. Siku nilipopata teuzi nikaenda kuangalia yale mafaili yale. And I was laughing kwa sababu ni historia fulani ambayo unaona kabisa una kitu cha kufanya cha kubadilisha. Sasa ili tubadilishe tutahitaji sapoti yenu nyinyi. Na ukweli kabisa tuna biashara nyingi ambazo tumenyang'anywa, tuna uwezo wa kuzirudisha tukiamua kufanya hivyo. Bodi mnao ina uwezo huo, mkiwezesha kwa kufanya inayotakiwa yote yatawezekana.
Kufeli au kufaulu kwa shirika la Posta ni process, lakini wafanyakazi wa shirika hili ndio wenye uwezo kulifanya shirika hili lifikie katika mafanikio. Na kwa sauti ya Kizanzibari, hili alilisema Mheshimiwa Ramadhani Omari Mohamed anayehudumu kama makamu mwenyekiti wa shirika la Posta.
Bodi na wafanyakazi ni interdependent. Ni sawa sana object mbili ambazo zinashirikiana sana katika kufika katika malengo. Na nyinyi ni muhimu sana. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mnaweza mkaishi bila bodi. Na ishawahi kutokea historia hiyo, mkawa mnakwenda bila bodi. Lakini bodi haiwezi kukuwepo kama nyinyi hampo. Maana yake nini? Kitu ambacho nataka nijenge kwenu kwamba kufeli au kufanikiwa ni process, lakini nyinyi mna part kubwa sana kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye mafanikio.
Wasaa wa kupata kauli kutoka kwa mwenyekiti wa bodi Mheshimiwa Brigedia Jenerali mstaafu Yohana Ochora Mabongo ulifika, na hizi ni kauli za kuzingatiwa.
Nipende tu kuwatahadharisha kuwa bodi ya wakurugenzi haitavumilia uzembe wa aina yoyote katika utendaji wa shirika, na hatua kali za kinidhamu zitachukuliwa kwa watakaoonekana kurudisha nyuma utekelezaji wa majukumu ya nini ya shirika ambayo kimsingi ndiyo yanayoleta tija. Kwa hiyo nisisitize hayo kwamba tusije tukamtafuta mchawi, lakini basi katika kipindi hiki cha kota ya mwisho wa mwaka 22 23 tunategemea kuona matokeo makubwa ya kiutendaji katika ngazi zote za nini za shirika. Sisi kama bodi tunataka kuona biashara za shirika zinakuwa na kupelekea mapato kuongezeka. Hivyo nipende kwa nafasi hii niliyo nayo kuwasisitiza kufanya kazi zenu kwa weledi, mkichagizwa na ubunifu sambamba na mazingira ya sasa ya mapinduzi makubwa ya kiuendeshaji na teknolojia.
Kushukuru ni wema, na hizi ndizo shukrani za mwenyekiti Mheshimiwa Brigedia Jenerali mstaafu Yohana Ochora Mabongo aliyezielekeza kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa mara nyingine nishukuru serikali ya Tanzania yetu, hususan waziri, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kuweka mazingira wezeshi kwa shirika. Ameanza kuinject pesa kwetu. Nadhani tulikuwa tunatarajia kufika mwisho wa mwezi wa 6 30 tuwe na bilioni karibu 8, si ndio? Bilioni 8. Lakini ameanza na 3.25. Sasa tukipata hizo 8 hizo. Kwa hiyo wewe kama kiongozi anza kuwa na ubunifu kwamba hivi hizi, maana tunaweza kumwambia bwana, sasa tunaleta bilioni 1 kwako, alafu ujue hata kufanyia. Anza kubuni miradi yako. Nimalize tu kwa kuishukuru serikali yetu, hususan chini ya wizara yetu ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, kwa kuweka mazingira wezeshi kwa shirika ili liongeze ufanisi hususan katika kutoa huduma bora kwa wananchi wa Tanzania hii. Kwa Tanzania, na hii ni chachu na serikali itataka kuona matunda ya uungaji mkono unaofanywa kwa shirika kwenye huo mtaji. Hakuna aliye bora kuliko mwenzie, kila mmoja ni bora. Ni kama hivi vidole hivi, tunaona vinazidiana, lakini havifanyi nini? Havigombani. Aka kadogo kakatike uone, si unaitwa mlemavu? Sasa mmoja wetu hapa akikosekana, ukamfanyia timanyonga akafukuzwa kazi, tamsingizia singizia akafukuzwa kazi, kupata mtu wa kuziba nafasi yake ni ngumu. Sisi kule jeshini huwa tugombani, maana tunasema kwamba Risasi ya kumpiga adui anayetaka kunipiga mimi itatoka kwa huyo, itatoka kwa. Kwa hiyo wakati yule adui analenga kunipiga risasi, yule askari wangu wa nyuma yule alishamuona na ameshampiga. Kwa sababu siku zote wafuasi wanawajali viongozi wao, lakini inataka kuwa vice versa, kwamba viongozi unamuona huyu kama vile hana nafasi kwako, hana nafasi kwako. Shangilieni goli la pili hilo. Hana nafasi kwako, unaona? Lakini sote niseme kwamba tunategemeana. Sisi sote ni wachezaji katika uwanja wa nini? Wa mpira. Hivi mnadhani yule mfungaji yule wa Yanga yule anaitwa nani? Mnadhani Mayele atafunga bila kupewa pasi? Kwa hiyo humu ndani tuna kina Mayele, humu ndani tuna yule goalkeeper sijui nani, humu ndani kuna kocha. Unaona? Yaani sisi ni timu hii. We must work as a team.
Allen Charles ni mwakilishi wa wafanyakazi wa shirika la Posta jijini Mwanza. Hapa anatoa salamu za wafanyakazi wote na neno la shukrani kwa memba wa bodi.
Sisi wafanyakazi wa shirika la Posta mkoa wa Mwanza, mimi nikiwa mwakilishi kwa niaba ya wafanyakazi, kwanza tuwapongeze, pia tuwashukuru. Mna majukumu mengi, mmetoka kwenye training, mmeacha training, mmemaliza training, moja kwa moja mmekuja kwa ajili ya kuongea na wafanyakazi. Kwa kweli ni upendo wa ajabu, mmechoka, mlikuwa mna mambo mengi. Pia kuna mwananchi leo anacheza, ilikuwa mngeamua tu kwenda kuangalia mwananchi anavyofanya mambo yake huko South, lakini mkasema hapana, twende tukaungane na wenzetu wa Mwanza kama mlivyosema sisi ni wenzenu. Ndipo hapo tunapoamini kweli ule usemi tunatembea pamoja. Tuwapongeze sana na tuwatakie kazi njema, mkafanikiwe katika majukumu yenu.
Asante na kwaheri kwa sasa. Posta, twenzetu kidigitali.
Pasha, pasha, pasha kwa ajili ya uongozi mzima wa bodi. Pasha, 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 pasha. Choma. Choma. Choma.
Hayo ni 321.